Shairi la kumtakia mafanikio dada yetu Maria ambaye tuko naye katika kundi moja la Malenga wa Rabai. Hivi sasa tunalihani, inshallah tuone je kiko ndani. Bismillahirrahmanirrahim. Ewe mwadilifu, tungo na tungia, mja maarufu sifa na kupea, tena ni sufufu za kumwagikia. Ya Ilahi Mola, mpe mwisho mwema, mpe mwisho mwema kwenye mtihani, tena kwenye wema awe namba wani, kila akima awe uzurini, tafurahi mama kwake mtihani. Kwake mtimani uwe na masomo, iwe ni jioni bado uko humo, wengine huoni hata kwa mdomo, twaomba Manani uwapite vimo, uwapite vimo, yani kielimu, hakuna cha somo hata kwa walimu, watu mtazamo kwetu sio ngumu, sio kwa kipimo, usipime sumu, usipime sumu, chumvi twatilia, usijihukumu, mbele elekea, Maria udumu, tunakuombea, ila chunga pumu, sije kakungia, sije kakungia, ukajapotea, acha potezea, rafiki Maria, tunamalizia pumusi hisia, Malenga Rabai tunakuombea, sije kakungia ukajapotea, acha potezea, rafiki Maria, tunamalizia pumusi hisia, Malenga Rabai tunakuombea. Shukrani sana, na huo ndio utungo wa malenga wetu wa Rabai.
Mbali na hiyo success kadi yake, ni kitu gani chingine ambacho Malenga wa Rabai walijitolea kumdhamini dada yao, kipenzi chao, mshairi mwenzi wao? Kitu gani? Maana ndugu mtazamaji anataka kujua Malenga wa Rabai ni kipi mbali na hiyo success card, walifanya kipi chengine mbali na hiyo shairi na hiyo success? Kuna vingine labda havijatajwa, tunataka kuviona. Na nasikia kulikuwa na kile kisanduku ambacho ni seti, kulikuwa na seti. Sasa sijui kama ni kweli, hebu tukione kienuliwe ili mtazamaji akione tafadhali. Na tungeomba dada Maria wasemaje kwenye Malenga Rabai, kwenye wamekufaa, wamekusaidia, unajutia kuingia kwenye grupu la Malenga wa Rabai kweli?
Hapana.
Sauti sija kusikia.
Hapana.
Ina maana haujutii wewe kuingia kwenye Malenga wa Rabai. Na wewe ni mwandishi kweli?
Mm.
Wewe ni mwandishi. Sasa hivi uko na beti takriban beti ngapi ama mashairi mangapi ambayo ushawahi kuyaandika wewe kama Maria, kama mshairi wa Malenga wa Rabai?
Mashairi manne.
Mashairi manne.
Mm.
Unayakumbuka mashairi hayo, mada zake au vichwa vya mashairi yako?
Kumbuka zingine.
Na?
Zingine.
Unaweza kutuambia shairi la kwanza kulitunga wewe lilikuwa laitwaje?
Dawa za kulevya.
Sauti hatujakusikia, unasema?
Dawa za kulevya.
Dawa za kulevya. Ilikuwa linamzungumzia nini? Kudidadafua tu kwa ufupi, ili ndugu pale mtazamaji ajue kwamba mshairi yule aliyepewa zawadi zile pia kumbe ni mtunzi. Tunataka kujua kama yani kwa ufupi tu ili kudidadafua tujue undani wa hiyo tungo ilikuwa semaje.
Yaani kuhusu vijana huku mtaani.
Vijana wana nini?
Wale wanatumia dawa za kulevya.
Kama wanatumia dawa za kulevya, ulikuwa unawapatia rai kuwa waache ama waendelee?
Waache.
Kwa sababu gani waache?
Sasa zina madhara.
Unaweza kutupatia madhara kama aina mbili hivi ambazo zinapatikana na madawa ya kulevya. Madhara ya kwanza ni madhara gani?
Bangi.
Bangi na madhara gani?
Yaharibu mapafu.
Inaharibu mapafu. Na madhara mengine ambayo yanatokana na bangi, madhara gani?
Sigara.
Ha?
Sigara.
Hapo hujasema madhara, unasema sasa tofauti ya vile vileo ambao wanatumia. Ina maana sigara inaharibu nini?
Mapafu.
Sigara pia inaharibu mapafu. Asante sana wale ndugu pale watazamaji wameona kazi zako kuwa wewe ni mwandishi. Na ushawahi kujaribu kuhani shairi?
Bado.
Bado. Na ipo siku utakuwa mhani ama wewe unataka kubaki tu mtunzi peke yake?
Sijakuwa mwani.
Ha?
Nataka kuwa mwani.
Huwa mhani na kila Jumapili unapatikana kwenye Malenga ya Rabai. Mbali na hiki kipindi ambacho sasa hiki kimekusibu, wewe ni mtahiniwa.
Ndiyo.
Haya, tunakuombea Malenga wa Rabai wanakutakia kila laheri kwenye mtihani wako, ufanye vyema, usiwe na hofu yoyote kama venye ndugu amekwambia. Ule ni mtihani kama kawaida tu, ni kwamba tu utakuwa baada ya ule mtihani utakuwa na dhamira ya kuenda mahali kwengine, utakuwa umetoka pale unapanda ngazi nyingine. Hivyo basi Malenga wa Rabai wanakutakia kila laheri kwenye mtihani wako. Kitu cha msingi tu ni kufata sheria zote na huo usiwe babaiko. Kile chote ambacho kiko pale ndani vyenye ulifunzwa kutokea darasa la kwanza hadi kile darasa la 8. Hivyo basi ni uwe umetuliza akili zako na ufanye kazi yako na kujiamini. Dada Hadija, kwenye huu utungo ambao umeutunga wewe, umeuhani ili shairi la Mizani 66, unalijua laitwaje? Mtazamaji hajakusikia chochote. Ama huwa lina sauti zake maalum.
Ndiyo,
Na hii sauti ushawahi kusikia kwa mtu ama wewe ndio ni mtu wa kwanza kuitoa hii sauti?
nishawahi sikia kwa mtu na mimi nikachukua zoezi ili nijue.
Barabara zaidi. Na unajutia na wewe kuingia kwenye Malenga wa Rabai?
Hapana, sijutii.
Na kama hujutii, faida kwenye grupu hili la Malenga wa Rabai, maana tunaona hata logo yao ndio hii hapa. Faida ya Malenga wa Rabai ni gani? Malenga wa Rabai faida yao ambayo unaiona wewe ni gani?
Faida yake kwa sasa kuingia kwa hili kundi tushaanza kutambulika zaidi, na niko tu na ule uwezo wa kuweza kusimama mbele za watu na kuimba mashairi kupitia kundi la Malenga wa Rabai.
Oh, kwa hivyo wewe unawaambia jamii iliyopo ndani iliyozungukwa na Rabai, kama kuna mshairi yupo na hajawahi fika hapa, unamshauri nini?
Mimi namshauri ajiunge nasi ili pia yeye naye aweze kuweza kusimama mbele za watu na kuwa na ule ujasiri.
Oh, barabara. Hivi tangu uanze kuhani mashairi ama uanze kuandika mashairi, ushawahi kuwa na faida ya ushairi?
Ndiyo, nishawahi.
Tupatie faida tatu ambazo unazipata kwenye ushairi wewe.
Nishawahi kuimba kwa mikutano na pale katika kuimba mwenye tu amejitokeza kwa kutoa shukrani yake, anaweza kutolea shukrani akakupatia. Nishawahi kuitwa kwa wanafunzi baadhi shuleni kuenda kuwaimbisha mashairi na vile vile pia mashairi kulipa tu.
Kwa hiyo hizo zote mbili ulizozizungumzia hapo, kwa ufupi, ina mtazamaji pale anasema ama anaona kwamba ushairi unakupatia kipato. Mbali na kipato, ni kitu gani faida ambayo unaiona katika ushairi?
Katika ushairi imeniweza tu kukomaza kiakili, kufikiria vitu vyenye vinatokea kwa sasa na kuandika. Sasa inanipatia wakati mzuri kuweza kufikiria mambo yale mazuri yenye naweza nikafanya nikajitegemea mwenyewe.
mbali na yale yasiyo na maendeleo.
Oh, yani kwa ufupi mimi nimeshakuelewa hapo, unamaanisha kwamba inakukomaza kiakili na maana kama inakukomaza kiakili inakuza lugha yako ama ni vipi?
Naam, inakuza lugha yangu ya Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili.
Naam, na hata zile zingine za nyumbani.
Shukran sana, shukran sana. Nadhani ndugu mtazamaji ameona mahojiano haya. Tunashukuru sana. Na kuna hawa dada ambao umekuja nao pia tumewaona Malenga wa Rabai wanachukua mwenendo mwingine mzuri, wanatia hatua na hatua itaendelea zaidi ya hapa. Hawa wasijutie kuwa wameingia kwenye Malenga wa Rabai, wasijutie, maana watajua kuandika na hatimaye watajua zaidi ya kuhani ushairi. Na hili grupu kuna ndugu yetu mmoja hapa anaitwa Hamisi Tinga. Hamisi Tinga, Hamisi Tinga, hebu tuambie mawili matatu kulingana na hili grupu. Unaona kuna maendeleo ambayo yanaendelea hapa ndani?
Maendeleo yapo yanaonekana dhahiri.
Maendeleo kama yapi ambayo unayoona kwenye hili kundi la Malenga wa Rabai?
Kitu cha kwanza mwanzo tunajenga udugu. Kwa wale wenye walikuwa hatufahamiani, kwa sasa tunafahamiana na tunajua kweli ndani ya Rabai kipaji hiki wapo watu wengi wenye wako na hiki kipaji. Kwa hiyo kwa kujenga huo udugu na ndo chanzo pia cha kukuza kipaji hiki cha ushairi.
Swadakta. Mbali na hivyo, hili kundi ama hili grupu liliungwa na nani ama nani ambaye analipeleka hili kundi lenu na kwa barabara zaidi?
Na yupo ndugu Saidi Mruu ndio ambaye ni mwenyekiti wetu na ndo mwenye anaendeleza kujaribu kuangalia mwenye kipaji kama cha ushairi, kujaribu kutukusanya, kutuweka pamoja ili tukuze hiki kipaji ama hii talanta yetu ya ushairi.
Shukran sana, maana unaona muda umeenda. Ili wale ndugu watazamaji ili wasibaki nyuma, kila Jumapili huwa tunapatikana hapa, kila Jumapili tunapatikana hapa kila Jumapili. Kwa hiyo basi tuna shukrani sana, tutamwachilia dada yetu Maria kwa sababu yeye ni mtahiniwa na kesho wanakuwa wanajipangapanga kwenye ule mtihani wao wa mwisho. Atakuwa anajipangapanga kwenye ule mtihani wao wa mwisho. Tungependa kuwaachilia. Ndugu mtazamaji, akiwepo Malenga Kiswa Kikavu kutokea Kilifi Rabai, nimekuwa mwendakazi mwenu ambaye nilikuwa nikiendeleza hafla hii. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu na utazidi kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Malenga Kiswa Kikavu, Instagram Malenga Kiswa Kikavu, TikTok Malenga Kiswa Kikavu, Facebook na hali kadhalika Malenga Kiswa Kikavu. Kwenye YouTube channel unapata video zetu pale na unakuwa unapata burudani zaidi na unajua yote yanayo yanajitokeza kila Jumapili ndani ya Malenga wa Rabai. Shukran sana, kuwa na siku njema.